Wanafunzi wa shule ya msingi Uwanja wa Ndege iliyopo kata ya Loje, tarafa ya Makwangwa, wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma wanalazimika kusomea chini ya mti wa mwarobaini kutokana na kukabiliwa na uhaba wa madarasa katika shule hiyo. Akizungumza na Jambo FM kwa niaba ya mkuu wa shule, mwalimu wa taaluma Jafari Madanga amesema shule hiyo ina madarasa manne pekee ambayo yanatumiwa na wanafunzi wa darasa la awali hadi la saba wanaosoma kuanzia darasa la awali mpaka darasa hilo la saba, hali iliyowalazimu kubadili matumizi ya chumba ambacho zamani kilikuwa kikitumika kama ofisi na sasa kuwa darasa. Aidha, mwalimu Madanga ameongeza kuwa changamoto hiyo imekuwa ikiwaathiri hasa kipindi cha mvua, hali iliyosababisha baadhi ya vipindi kupotea pamoja na wanafunzi kutokupenda shule kutokana na changamoto za mazingira ya kusomea kutokuwa rafiki.
Tangu shule hii ianzishwe mwaka 2004 ina madarasa manne. Madarasa hayo ambayo wanasoma wanafunzi kuanzia darasa la awali hadi darasa la saba. Na wanafunzi wanasoma kwa kugeuziana, kwa kugeukiana tuseme. Madarasa mawili unakuta chumba kimoja wanakaa wanafunzi wa madarasa mawili, unakuta darasa la tano na darasa la nne wanakaa chumba kimoja, wengine unakuta wanakaa mpaka nje kabisa. Ila kwa sababu tuna uchache tu wanafunzi kidogo inatupa urahisi, lakini madarasa ni changamoto. Pia na madarasa yenyewe ni chakavu, hajawahi kukarabatiwa. Hajawahi kukarabatiwa tangu lijengwe hilo darasa la kwanza kabisa kuzinduliwa hii shule.
Kwa upande wake, afisa elimu wa kata hiyo ya Loje Musa Nyambo amesema kwa sasa hakuna mkakati wowote unaohusu ukarabati wa shule hiyo na kuongeza kuwa kwa sasa hali ya elimu katika kata hiyo si nzuri kutokana na ubovu wa miundombinu pamoja na uelewa mdogo wa wananchi kuhusu umuhimu wa elimu. Wakati afisa elimu akisema hakuna mpango wowote, maelezo yake yanatofautiana na yaliyotolewa na diwani wa kata hiyo John Njowoka ambaye amesema kwa sasa wameanza mkakati wa kuzungumza na wazazi kuhusiana na umuhimu wa elimu ili kupunguza idadi kubwa ya watoto wanaositisha masomo yao kwa sababu mbalimbali ikiwemo umbali wa shule.
Hakuna mkakati ambao moja kwa moja unaweza kusema upo kwa ajili ya kufanikisha lile, ila hapo awali wakati hali ya bwawa ina uhalisia au ina uhai kwamba samaki inatoka, tuliwahi kuwa na mikakati wa ujenzi wa madarasa pale mawili. Kwa hiyo tulianza na mchakato wa kufyatua tofali ambazo zipo pale, ingawa zimeanza kuharibika kwa sababu ni muda mrefu, lakini hali ngumu iliyokuja kujitokeza ya samaki kutokuwepo na wananchi asilimia kubwa wavuvi, jamii ya wavuvi kuondoka. Kwa hiyo kwa ile shule imekuwa kama imepata hali ngumu sana, hasa ya ukizungumzia habari ya michango au utekelezaji wa jambo lolote kuhusiana na ile shule. Hata ukarabati wa vyoo tu huwa tunatumia zaidi fedha ya EK na sio michango, kutokana na hali halisi ya wananchi tunaowafahamu wa kitongoji kile cha Uwanja.